RadaZahuba.
Asante.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwaona kwa kweli.
Na sisi tumefurahi sana.
Tumekuwa motivated pia.
Asante.
Okay. Leo tulikuwa tunataka kuzungumza na Mr. Bundala mwenye Datedi tulikuwa naye,
Mm.
Mm.
lakini imekuwa sio mbaya. Kwa nini aje peke yake? Kwanza Makambako kuna upepo sana, baridi huko nje.
Mm. Na waliahidiana mimi na wewe.
Mm. Mm.
Mm.
Ehe, kwenye jua, kwenye baridi, kwenye mvua.
Mwili mmoja.
Ndio.
Mm.
Akaona isiwe mbaya kwanza, namleta kwanza asije akapotea wakati mimi nipo. Si tumefurahi bwana.
Mm.
Karibu sana Mr.
Asante.
Bundala.
Asante sana.
Tumefurahi sana kuwa na wewe hapa, hatujawahi kuwa na wewe hapa ndani nadhani. Ni mara ya kwanza leo tunakutana na tunafurahi na tunaamini leo tunakwenda kupata vitu vizuri sana.
Mm. Asante.
Hii ni kapo ya kwanza kuja wawili.
Mm. Ya pili.
Ya pili.
Ukiachana na Steve.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, yes, Steve alikuwa wa kwanza.
Mm.
Sawa, karibuni sana kwenye RadaZahuba.
Asante.
Asante.
Sisi tuko hapa huwa tunazungumza tu kuhusu mahusiano na kupitia kwenu nadhani tunaona vitu vingi sana, ndio maana tukaombeni sana jamani wafike.
Mm.
Imekuwa nzuri pia kufika pamoja. Kwa nini tumeanza kwanza na wimbo wa Baraka?
Aliyeimba azungumze au Mr. anataka kutoa jibu?
Ah, sawa, si ni mwili moja, akili inawaza sawa.
Baraka mnapoisikiliza mna feel nini?
Tuna feel baraka.
Mm.
Hasa katika maisha yenu ama safari yenu ya mahusiano?
Mafanikio.
Mafanikio.
Mm.
Mmefanikiwa nini kutoka pale mmekutana mara ya kwanza mpaka sasa hivi mnaona sisi tuna hiki ambacho tunaweza tukaambia watu?
Kitu kikubwa zaidi ni kuwa pamoja, mwili mmoja,
Mm. Ndio.
ndio tulichofanikiwa.
Hamjawahi kusema tunameguka ufa nini, ila sisi tumeendelea kuwa mwili mmoja.
Hapana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu
Mm.
Mm.
kwa sababu unajua kwa sisi tupo kiroho na kimwili, na kama tupo kiroho na kimwili, inawezekana saa zingine mwili unaweza ukawa mdhaifu, lakini ukienda kwenye roho mwili unasarenda.
Mm. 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 Okay.
Okay. Imekuwa ni miaka mingapi sasa hivi?
Oh, 11.
We.
Yeah.
Ndani ya ndoa.
Ndio.
Yeah.
Uchumba au ndoa?
Ndoa bado uchumba hapo.
Ndoa hiyo. Uchumba sasa.
Ehe.
Uchumba
2009.
2009.
Tutu hesabu unazijua vizuri.
Yaani nataka hiyo uchumba ilikuwa mingapi mpaka
Uchumba ilianza 2009, si ndio?
Yeah.
2009 uchumba.
Mm.
okay. Then ikafuata ndoa ndani mwaka huo huo
Yeah. Hapana.
11 ukitoa unarudi na 20 na hesabu mimi mwanzo
14.
Mm.
nilikimbia.
Yeah.
Kwa 2014 ndio ilikuwa ndoa, si ndio?
Yeah.
Kwa 2009 mpaka 2014 ni miaka kama
6 hivi ya
Yeah.
okay.
uchumba.
Mm.
Haya, hongereni sana.
Mm.
Asante.
Asante.
Hii dada Teddy, nikija kwako, hili swala la uchumba, mbona kama watu watasema mbona limekaa sana? Ulikuwa upati wasiwasi wowote kwamba mbona
Krismasi 6 zote ulikuwa uchumba tu.
kwamba kwani huyu kijana vipi? Najua enzi hizo alikuwa kijana sana, kwamba vipi miaka 6, yani huu ni uchumba, tunaangaliana nini mpaka sasa hivi? Ukuwa na pressure yoyote?
Alafu yeye alikuwa anataka nioe mapema sana kwa sababu sisi tumesoma wote.
Mm.
Aha.
Tumesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Lakini mimi nilimwambia tupate kazi kwanza.
Mm.
Ndio. Kwa hiyo tukapata kazi, tukamaliza chuo
Kwamba
Yeah.
first year, second year, third year, then tukapata kazi.
Mm.
Mimi nikapangiwa hapa Makambako, mume wangu akapangiwa Kyela.
Mm. Mm.
mkawa mbali tena, yaani baada ya uchumba wa miaka 6 tena mkaenda kukaa mbali.
Ndio.
Na uzuri ni Mungu.
Ndio.
Sio mbali.
Mungu.
Wakati huo ilikuwa Iringa, Mbeya.
Iringa Mbeya. Okay.
So je, ingekuwa nani Mtwara, Kigoma.
Hiyo ilikuwa noma.
Kwa ajabu.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa haikatishi chochote yani kwenye mahusiano, kwa hiyo ni karibu tu.
Ah. Eh.
Changamoto ilikuwa ni nini sana kwenye masuala ya kuaminiana? Huyu yuko mbali bwana, huko wadada ni wengi kweli kweli. Wanaume wanapenda sana wadada weupe unajua.
Alafu tuko mbali sana.
Mimi binafsi nilikuwa najiamini kwa mchumba wangu. Kwa sababu ni kijana ambaye nilikuwa namfahamu na nilikuwa naona kwanza alikuwa mtulivu.
Yeah.
Kwa hiyo hata tu kwenye uchumba alikuwa haharakishii vile vitu vingine. Unamuona tu kwamba ni mtu anataka, ana future na wewe.
Okay.
Yes.
Kuna muda hadi wewe unajihisi kwamba ngoja niharakishe mimi.
Lakini yeye alikuwa anasema nakupenda, nahitaji tuje tuishi pamoja.
Ndio.
Then wala yani anaelewa nini anataka. Kwa hiyo ule msingi ambao ulikuwa umeujenga kwangu nikaa ndo ule na usimamia.
Ukauamini huo.
Yes.
Na Mr.
Tutu, mimi huwa nakwambia Tutu, kwenye uchumba msifanye mambo ya ndoa.
Bundala? Niache basi. Mbona mimi ndo nakuwa mfano tena?
Mbona hapa Teresia amesema Mister alikuwa haendi huko.
Si ndo maana ya kujifunza sasa jamani. Mr. Bundala, vipi sisi tuliweza kumudu hii hali ya umbali?
Ndio.
Yeye amesema alikuwa anaweza kwa sababu alikuwa na imani na wewe. Na wewe kwako ilikuwaje?
Ndio.
Mentality yako kichwani ilikuwa vipi kuhusu ninyi kuwa mbali na upendo wenu kutokutetereka?
Ukifikiria kibinadamu 2009 bado tupo kwenye uchumba hadi
14.
14.
2014 bado, yani kibinadamu unaweza ukaona hii mbona haiwezekani.
Ndio.
Na ingekuwa nani 2010, 11 mtu anasarenda.
Okay.
Lakini unajua yani mara nyingi mimi huwa natanguliza Mungu. Yaani namtanguliza Mungu. Mungu, wewe ndiye unayejua.
Okay.
Kama tumeahidi kwamba 2014 ndio itakuwa ndoa, basi na iwe ndoa.
Okay.
Mungu akabariki. Akafanye baraka.
Unajua kitu imani, na imani ukitamka, yani ile tamko tu lile linakuwa
Yes.
Kwa imani.
kwa imani.
Okay. Ndio.
Sawa. Kuna kitu alituambia dada Teresia wakati amekuja mwaka jana kwamba yeye ndo mtu ambaye pengine mpaka sasa hivi yuko na hiyo dhambi ya kutoa kwenye kitu ambacho wewe ulikuwa unataka kuwa na kurejesha kwenye ulimwengu. Wewe nia yako ilikuwa ni kweli kuingia kule au
Kamtoa kondoo wa Bwana.
kondoo ukavutwa uje huku duniani kwanza upambane na mambo mengine?
Kweli huyu mtoto huyu ni kweli alinitoa, lakini
Akakutoa kwenye uwepo Datedi.
sio kwenye uwepo. Unajua unaweza binadamu ukapanga naye Mungu akapanga vingine.
Amekupangia kingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu nazo ukifuatilia mfano masuala ya dini, imani hizi, wanasema kuna dini nyingine au kuna madhehebu mengine wanasema kwamba sakramenti, kuna sakramenti za aina nyingi, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia sakramenti, inawezekana sakramenti ziko 7.
Ndio.
Na katika sakramenti hizo basi unaweza ukachagua mojawapo, kwa sababu sakramenti zote ni takatifu.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nikaamua nichague sakramenti ya ndoa.
Sakramenti ya ndoa.
Daraja takatifu kalikimbia. Ilikuwa ngumu kiasi gani?
Wait.
Kwa sababu pengine ilikuwa ni ndoto ambayo ulikuwa nayo kabla hujakutana naye.
Na ulikuwa ushaaga wazazi, ndugu wanajua huyu sasa anakwenda kuwa.
Ndio.
Kweli kuanzia nikiwa shule ya msingi nilikuwa na ndoto hiyo, na nililelewa katika mazingira hayo ya kuwa padri. Kadri siku zinavyoenda mpaka nilivyoenda seminari miaka hiyo ya 90 na
Ndio.
ilivyofika form 2, form 3, form 4, unajua kuna mambo yanabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo form 5, form 6 nikaona
Mbona kama si huko?
kwa sababu wanasema kwamba tulikuwa tuna, wakati tuko seminari tulikuwa tunasema kwamba tuliingia na gunia Debe la wito.
Ndio.
Gunia la wito limejaa.
Limejaa. Mm.
Kwa sababu kule kuna pre form 1, form 1,
Ndio.
Ndio.
yani form 2, miaka 5.
Mm.
Sasa kadri zinavyoenda linapungua.
Zinapungua.
Wito unabaki kidogo.
Sasa baadaye nikasema nikienda chuo inawezekana nikarudi tena.
Mm. Ndio.
Lakini nikakamatwa nikiwa chuo.
Jamani. Mimi natamani sana hiyo siku ambayo ulikamatwa na Teddy. Kwa maana ya natamani wewe utuambie ile siku ya kwanza.
The D-Day inaitwa.
Yes, ile ambayo ilitupunguzia kondoo pale RC.
Oh.
Ilikuwaje? Uliona nini kwa Teddy ukaona sasa mimi kwenye zile saba hebu kwanza tuachane na hii. Nihamie huko.
Kiukweli kwanza nilivyofika chuo nilifika kwa kuchelewa.
Mm. Yeah.
Nilifika kwa kuchelewa, nikuta kama wenzangu almost wiki 3 wameshafika. Nikawa mgeni pale, ni wa kuuliza nini.
Mm.
Sasa kwanza siku hiyo nafika wanakuambia kesho kuna test.
Okay, ndo unafika leo.
Sikachelewa.
Hajasoma.
Sasa nifanyaje hapo? Anyway, nikasema kwani test kitu gani?
Mm.
Taenda tu. Kwa hiyo Mungu mkubwa, nilienda kwa sababu ni yale yale.
Mm.
Ni yale yale ambayo nimefundishwa nikiwa advance, ni yale yale nakuta chuo.
Mm.
Bahati nzuri nikawa katikati, sio mbaya.
Mm.
Lakini najua mnataka mjue kwamba tulikutana vipi.
Ndio.
Ulimuonaje siku ya kwanza?
Kwa sababu kule chuo kikuu cha Dar es Salaam kuna sehemu tunaita Vimbweta.
Yeah.
Mbweta.
Ya,
Mm.
Okay.
ndipo tulipokutana.
Stori zao hazitofautiani.
Ndipo ulipomwona. Ah, uko na balance. Una balance mzani?
Eh. Ah, alisema Kimbwetani.
Ah, okay.
Ndio.
Baada hapo bwana, kuna siku ilikuwa tupo kwa discussion nini, unaona? Kuna swali tulikuwa tuna discuss.
Mm.
Mungu mkubwa, mimi nilielewa zaidi.
Kwamba mlikuwa mnasoma course moja.
Kuliko yeye.
Ah, mko course moja.
Unajua Mungu ni wa ajabu sana.
Ah.
Ndio.
Ni lazima iwe kozi moja.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo mimi nilielewa zaidi.
Mm.
Opportunity.
Kwa hiyo kwenye group pale nilielewa zaidi.
Ndio.
Nahisi kwa hisia inawezekana naye alikuwa ananiangalia.
Eh.
So nilivyolielewa na mimi nikaanza pale kupambanua kwamba hapa ni hivi na hivi na hivi.
Eh. Kwa ung'eng'e nini watu wote wamekaa kimya wanakusikiliza. Eh.
Na anakijua king'eng'e.
Ung'eng'e wa seminari tena.
Ah, hiyo inajulikana.
Kwa hiyo mwishoni kumbe mwenzangu alikuwa hajaelewa vizuri.
Mm.
Alikuwa anakuangalia tu.
Hawezi kuelewa, alikuwa anakuangalia tu.
Hawezi
Teddy tutarudi hapa.
Eh.
Kwa hiyo tulivyobaki pale watu ndio tunatawanyika, kila mmoja anaenda hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Ya jamani tukutane kesho, tukutane. Na mimi sasa wakati huo wakati na nani na macho alikuwa anakodolea sehemu.
Mm.
Sio hivi hivi.
Okay.
Kwa hiyo nikasema hapa hebu kwanza nisimpoteze.
Mm.
Nikamwambia, vipi unakaa wapi? Akasema Mabibo hosteli.
Mm.
Aha, okay. Kesho vipi? Akaniambia, kesho inabidi tuwahi kwa sababu mimi mwenyewe hapa sijaelewa. Nikasema, mimi nimeelewa.
Mm.
Kwa hiyo sijali. Akati anaondoka, yani kuna kitu nahisi kilinijia akilini mwangu.
Mm.
Nikasema, hapa huyu ndio rafiki.
Na hivyo hajaelewa, anatakiwa kueleweshwa tena.
Kwa sababu kabla hapo nikamwambia basi nipe namba.
Mm.
Nipe namba ili tuwasiliane.
Ndio.
Okay.
Ili kwa sababu pale ukifika tu pale huwezi ukaniona niko wapi, tuko wapi, unaona?
Yeah.
Watu ni wengi, ndio.
Tutafutane chuo kikubwa hiki. Mm.
Kwa hiyo akanipa namba. Sasa wakati anaondoka bado akilini alikuwa ana click.
Yule kaka
Yule mtoto.
Unaona?
alivyoeleza, amewezaje kuelewa na amechelewa kufika?
Yani alikuwa, unaona. Kwa hiyo alivyokuwa anaenda hadi hosteli, unaona, nikafanyaje? Nikampigia, vipi umefika?
Ugentleman huo sasa.
Nimefika.
Ehe.
Nafika salama.
Ndio, lazima uulize.
Nimefika. Nimefika salama.
Mm.
Ah, okay. Sikuwa na maneno mengi. Basi usiku mwema, kesho wai.
Mm.
Okay, sawa. Basi ndio hivyo, kesho yake hivyo hivyo.
Mambo yakaendelea. Kuna wengine ukiwapigia simu umefika, wewe una usingizi.
Kaendelea discussion.
Hadi unajisikia vibaya.
Kwani ni nini?
Hamna, unajua saa zingine mimi nilikuwa na tabia moja.
Mm.
Nampenda mtu, sipendi kumpoteza.
Ah.
Unaona?
Na muhold. Okay.
Kwa hiyo nikimpenda mtu sipendi kumpoteza.
Ndio.
Kwa hiyo huwa naogopa sana. Na ndio maana nilimwambia kwamba, umefika? Nimefika. Okay, basi kesho. Unajua unaweza ukaingizia kwamba sijui nini, ulale salama, najua hapa tayari hapa.
Eh. Ah, ah, we bwana we.
Mbona amewahi?
Twende taratibu bwana.
Ndio.
Okay, sawa. Nilivyosikiliza tu background zenu ni kwamba dini ndo imehusika sana katika malezi.
Ndio.
Okay.
Na jana nimepata exclusive ndugu yangu, kumbe huyu ni wa Iringa kabisa, Mwee OG.
Wa kwako. Okay.
Sekikoti huyu bwana. Hii Bundala ameichukua baada ya ndoa. Umeona eh?
Ndiyo.
Lakini na yeye ni mtoto wa mchungaji, si ndio?
Ndio.
Ya kweli.
Yani huyu mtoto wa mchungaji kule Mr. na yeye wazazi ukoje status?
Wazazi wapo kwenye dini sana.
Wako kwenye dini sana. So nikawa nataka kufahamu hapa ni kwa kiasi gani dini ama imani ambayo nyie mmelelewa nayo imekuwa na mchango mkubwa sana katika kuwa shape kuanzia kwenye mlipokutana, uchumba miaka 6, ndoa sasa hivi miaka zaidi ya 11, na mnaendelea kuishi pamoja. Wote kwa pamoja mnaweza mkatoa majibu tofauti. Namna gani dini imeleta mchango mkubwa katika kuhakikisha nyie mnadumu?
Dini imeleta mchango mkubwa kusema ukweli, kwa sababu kwanza kwenye dini ina maana ni kumtanguliza Mungu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kitu chochote ukimtanguliza Mungu unaweza.
Mm.
Hata ndoa kuwa nzuri ni Mungu.
Ndio.
Mimi huwa nasemaga hamna fundi wa ndoa kwamba ukajisifia kwamba mimi ndo najua ndoa.
Mm.
Hapana. Mungu ndo anayeweza kuwaweka pamoja kama mmetofautiana.
Mm.
Ukikumbuka kwamba ndoa yako ni kubwa kuliko zile tofauti mlizonazo, basi mnabaki mko kwenye mstari.
Mm. Okay.
Ndio.
Sawa. Uh-huh. Mister.
Mpaka tumefika hapa.
Mm.
Okay.
Mchango wa imani ama dini.
Kwenye dini bwana, kuna mafanikio.
Mm.
Na mafanikio hayo ni ya ndoa na pia kimaisha. Unajua duniani hapa tunaishi, unaona?
Mm.
Na tunaishi maisha.
Yes.
Na kama tunaishi maisha, ndoa ndio maisha.
Mm.
Hamna kitu kingine.
Ndio.
Kwa hiyo kama ndoa ndio maisha, nini kingine?
Mm.
Nini ambacho kinaweza kikatutenganisha? Hamna.
Yeah.
Na maisha ndo haya haya tunaoishi. Life is not a rehearsal.
Okay. Hakuna bwana, leo tujaribu tutaishi kesho.
Yaani hivi tunavyoishi ndo hivi yani.
Yaani ndio hivi hivi.
Aha.
Hatusemi tuanze kufanya nani rehearsal.
Yaani
Mm.
Yaani hivi tunavyoishi ndo tunaishi.
kwamba
Ndo mnaishi yani, mmo tu humo.
Yes.
Okay.
Mm.
Sawa.
ndio.
Tutu.
Mimi bwana nilikuwa nataka nini tena kwa Mr. Bundala pale.
Eh.
Nilikuwa na swali langu naliwaza tu hapa kichwani mwangu kwamba wakati ule ulipokuwa umeamua kwenye kichwa chako kwamba sasa mimi nabadilisha hii system ambayo nilikuwa nimetaka kuingia kwa maana ya upadri, naanza kumdate mtoto wa mtu.
Okay.
Maswala yote ya uchumba mpaka kufika ndoa, kulikuwa kuna changamoto yote ulipata nyumbani labda ama kwa watu ambao walikuwa wameshaanza Father Bundala,
Ndio.
Mm.
namna ya kubadili ile sasa, ulipitia changamoto ipi?
Uzuri kama tulianzia tukiwa Chuoni, na kutoka chuoni unarudi nyumbani, umemaliza mwaka wa tatu unarudi nyumbani.
Mm.
Na uzuri sisi wakati wetu ulikuwa ni baada ya miezi 3 unaajiriwa. Unaona?
Ukitoka chuo.
Enzi hizo.
Okay.
Yaani unaajiriwa, sio kwamba unaomba ajira,
Moja kwa moja.
Kazini.
moja kwa moja. Wewe cha msingi ni kuomba tu sehemu labda unataka mikoa gani?
Okay.
Mhm.
Chagua mikoa mitatu unayoitaka huko huko.
Kwenye suggestion pale. Okay.
Kwa hiyo ndicho kilichonisaidia. Kwa hiyo sikuwa nasikia, inawezekana kuna minong'ono, kuna nini, lakini mimi focus, nilikuwa na focus kwa mke wangu tu.
Mm. Ah, hukuzipata kwa wakati ule.
Jamani, haya, mimi moyo wangu naenda mbio huku.
Na hapo ndo kasema kweli tangu tulipoanza.
Hapa sasa hivi nimeamua nianze kuzungumza.
Ehe.
Ehe.
Kwa hiyo inawezekana kuna watu walikuwa wanaongea,
Mm. Lakini havikukufikia. Mlikuwa busy sana na maisha na focus yenu.
hakunifikia. Na pia wazazi niliwaambia, unajua.
Mm.
Sasa kama unasema na nyie mmekiri kabisa kwamba kuna sakramenti saba,
Yeah.
Saba. Kwani kuna ubaya gani?
Unaweza ukachagua yeyote.
kuna zote ni afu ni takatifu.
Na nitabaki vile vile kwenye misingi.
Kwa hiyo wazazi walifurahi.
Okay.
Ndio.
Sawa. Sasa hivi tuko na miaka mingi. Ni kitu gani kila mmoja anaweza akazungumza kwamba mimi bana kuna kitu tuliwahi kufanya katikati hapa jana juzi ambacho kila nikikumbuka ndo kinazidi kunifanya nimpende mwenzangu.
Yaani
Kumbukumbu gani ya kimahaba unayo, yani ama kuna kitu alifanya, alikufanyia mwenza wako alifanya pia?
mimi mume wangu huwa ananifanyia vitu vingi.
Kamoja tunataka.
Kwa hiyo kwa mfano kuna siku alinitoa out, alinipeleka kule Ziwa Nyasa.
Bwana we.
Basi kule tukawa tunaogelea, akanibeba, akafanya hivi vina ukubwa wangu.
Bwana we.
Ukubwani.
Hivi vina ukubwa wangu.
Ah, wewe sio mkubwa kwenye
Wewe sio mkubwa mpaka
Kwa hiyo
mahusiano.
anakubeba kwake yeye sio mkubwa.
zile picha nikiangalia tena ni mwaka jana mwezi
Mm.
Okay.
wa 10 na ngapi?
Ei, kumbe bado la moto yani
Yes.
Bado.
ili.
Kwa hiyo nikiona na umewahi kuona kitu afu unacheka peke yako?
Mm.
Nikiona nasema Mungu alijua kunipendelea.
Yani
Yaani kuna vitu ananifanyaga ni vingi kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Na kupitia hiyo outing tumekuwa tukiambia watu wanahisi kama bana sisi familia ya chini, sisi bana wa umu umu tu, outing za vijana bado sana sisi.
maisha gharama, outing za vijana,
Unawaambia nini?
Naambia hivi,
Faida za kutoka out na umpendaye.
faida za kutoka out, kwanza ukikaa nyumbani, mkirudi mkitoka kule out, alafu mkarudi nyumbani, una memorize, yani unaanza kukumbuka.
Ndio.
una smile mwenyewe.
Vile
Na
Wow.
ilikuwa, ukiangazia zile picha unacheka peke yako.
mnasimiliana.
Ndio.
I don't know, you feel that you are special, eh?
Okay.
I knew.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu unajisikia sometimes tunamwaga, hata siku nyingine hata tuseme kwamba tunaenda mbali.
Mm.
Sometimes mume wangu anasema leo mke wangu usipike, usifanye nini, leo nitakufanyia mimi.
Ndio.
Mhm.
Yeah.
Anakupikia. We.
Anaingia jikoni anasema leo mke wangu nataka ule chakula changu.
Mimi huwa navaa kanga na yeye huwa anavaa kabisa.
Na ni
Ah.
navaa taulo kabisa.
Chakula gani unapenda sana mumeo akikupikia zaidi?
Na ni
Unakipenda ni hiki ndo anapika vizuri.
Mume wangu anajua kupika wali.
Eh.
Bwana we.
Wali unatoka umenyoka
Ehe.
Kuwa makini, YB anaweza kawafuata mnapotoka.
hivi.
Wameanza kuwa maromodo wangu. Ehe.
Yaani anakuambia leo mke wangu, leo
Mm.
pumzika kwanza.
tulia.
Ndio.
Leo nataka nikupikie mke wangu. Kwa hiyo nikikaa pale yani najisikia vizuri kwa kweli.
Anakupikia kama mtoto. Jamani.
Sawa, Mr. Bundala, kabla hujatujibu
Mm.
Na
kitu gani kinakupa kumbukumbu? Maneno ya watu mitaani kwamba we mwanaume kwani unapika? Mambo ya wanawake hayo.
Unaona kwani?
Hemu watoe hiyo kasumba watu kwamba jamani, hemu mnakosa vitu.
Unajua inawezekana vijana wa sasa ndio inawezekana labda wanaweza kasema hilo, lakini ukichukulia miaka ya 2000 na hivi, unajua wakati tupo vijana hasa olevo advance, umekaa ghetto, Sasa geto nani alikuwa anakupikia?
Mm. Mm.
Wewe mwenyewe ulikuwa unapika.
Ndio.
Unachambua mboga nini, unaona?
Mm.
Unadeki.
Unadeki, unaona?
Aha.
Unafua.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo hayo sio mapya.
Ni vile vile tu.
Ndio.
Zaidi sana sasa hivi vikifanyika vinakaa kwenye engo ya romantic.
Sasa inabidi sasa ndio ufanye kiromantic zaidi.
Okay.
Okay. Nafikiri wameelewa. Kitu gani ni special kiko sana kwenye ubongo wako? Aliwahi kukifanya Mrs. hapo ukasema, hey, jamani mimi huyu siwezi kumwacha. Yaani mimi jamani mtakesha.
Kwa mimi hapa niseme ukweli, tangu nipo primary
Mm.
kama darasa 5 na 6 hivi, nisema nisipokuwa mtumishi wa Mungu au padri,
Mm. Yeah.
namuomba Mungu nipate mwanamke nayempenda naye anayempenda.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyofika chuo ni hivyo, yani kuna moyo ulishtuka tap, huyu ndio mwenyewe.
Ulivyomuona.
Love at first sight.
Kwa sababu nilioona sio yeye tu,
Eh.
Mm.
ni wengi, wako wengi, lakini kwa nini huyu?
Walikuwa wengi ndio. Weupe wengi sana.
Na kadri nilivyokuwa na kaa naye nini 2009 na 10, 11, sema wow,
Mm.
Mm.
kila kitu, kila siku napata kitu kipya.
Bwana.
Kwa hiyo mpaka leo yenyewe tunatoka
Bado kuna vitu vipya. Kwa miaka 14.
kama hata mavazi tu ameniandalia kwamba vaa hiki, vaa hiki.
Ndio. Naona kuna blue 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 tu hapo.
Hadi
Oh, tasiri.
imefika wakati haya ngoja nikuchane nywele, anachana nywele.
Eh, jamani.
Na sio kama uwezi, unaweza.
Sasa nitabanduka wapi hapo?
Uende wapi?
Hii mpya hii. Kuchana na nywele hii.
Haujui.
Itabidi mimi nijifunze kumpaka wanja.
Okay.
Ehe.
Kuna kitu pale sikukuuliza, ulichukua muda gani kumfungukia Mrs. hapo kwamba bwana, mimi roho wa Bwana amenionyesha? Mm.
Kiukweli haikuwa rahisi.
Ndio. Ilikuwa ngumu.
Yaani haikuwa rahisi. Sio siku moja, sio siku mbili,
Ukipanga usemi.
na pia sio ya mwezi.
Mm.
Na kitu ambacho kilikuwa kigumu kwangu kumtamkia, nilikuwa naogopa nitampoteza.
Aha, kuna yule anaweza akasikia akakata mawasiliano, urafiki na kila kitu.
Urafiki. Okay.
Kwamba kumbe huyu jamaa tupo karibu kwa ajili ya hii.
Lengo lake lilikuwa hivi. Mm.
Anataka kunielekeza vya shule, kumbe lengo liko huku.
Kwa hiyo nikawa naona anyway, Mungu yeye mwenyewe ataongea.
Mm.
Yeye mwenyewe ataona ninavyofanya hivi, yeye ataona.
Mm. Okay.
Kama sipoona basi sio riziki yangu.
Mhm.
Na angekataa kwa mfano ulikuwa umepanga nini?
Angekataa.
Mm.
Kwa sababu huyu si ndo alifanya ukagairi, manake ungeamua kurudi kule kule ama ungetafuta mtu mwingine kama yeye.
Toto leo umembana.
Hapana.
Ya, jamani.
Hapana, kwa sababu kuna wakati nilimwambia.
Mm.
Mm.
Kuna wakati nilimwambia wakati tayari tumeshaoana, nikamwambia nisingekupata. Yeye anajua nimwambia nini.
Aha.
Ehe, asingekupata.
Labda anaweza kasema
Tuambie au umeshasahau? Leo ndo tutajua wewe ni mke au nani. Amesahau ndugu.
Hapana, sijasahau.
kwamba
Aha. Leo ndo tunapima hapa.
Inamfurahisha.
Alisema hivi,
Mm.
Mhm.
kwanza huwa ananiambia hivi mara nyingi.
Aha.
Siku nyingine anaweza kaa tu mmelala, anaamka anashtuka. Anasema, ila mimi nina mke mzuri.
Ndio.
Yaani hakuzoei. Yes.
Mpya.
So yani akasema hivi, mimi nisinge, yani wewe ungenikataa.
Mm.
Sijui yani sijui ningepata mwanamke wa yani wa aina gani ambaye yani angekuwa tungekuwa tunaishi hivi.
Kama wewe.
Yes.
Mm.
Yaani kwamba wewe ndo wewe tu.
na kwamba ningefanyaje.
Yani
Hujui ungefanya
Ehe.
ingekuwaje bila mimi nisingekuwa na wewe ingekuwaje?
nini. Okay.
Na hilo swali ananiambiaga mara nyingi.
Angekuwaje?
Na
Yeah.
Angekuwaje? Au hajasema?
Ah, hapati majibu nadhani.
Ananiambiaga mara nyingi hilo swali.
ni kwamba
Yani hajui kwamba ingekuwaje.
Hapati majibu.
nasema
Aha.
Kwa sababu
kwamba ningeoa mwanamke mwingine
Tofauti na Teresia.
Mm.
tofauti na Teresia, mwanamke huyo ningemtesa sana.
Mm. Ah, ah.
Ah, huna uhakika kama ana package unaoitaka manake.
Yani kama hatuendani,
Mm.
Ungemtesa katika kumpenda zaidi au ungemtesa?
Ningemtesa sana. No, siwezi nikampenda wakati naye hanipendi.
Aha.
Yaani vitu, yani kama ni smako zinaenda tofauti.
Ili ndio badala ya
Okay.
Ehe.
kuvutana zinasukumana.
Maana kuna watu wengine wanapendwa zaidi mpaka wanasema mbona mimi naonewa, yani wewe vipi?
Yaani ningeoa
Mrs. Bundala, ulimkubali kijana wa watu baada ya muda gani?
Be. Kwanza alichelewa kuniambia,
Na ulikuwa unasubiri, lakini
Kumbe wewe ndo ulikuwa unasubiri. Wewe kwa hiyo kauli yeye ndo alikuwa anasubiri.
yani
ulikuwa unasubiri.
baada ya vile kuwa tunasoma nikimbweta, yani akawa rafiki yangu sana.
Mm.
Si unajua ile mtu mmekuwa marafiki.
Ndio. Yeah, tena urafiki wa chuo.
So mimi nikawa nimeshaona kwamba he is just a friend. Lakini kumbe yeye moyoni ana kitu.
Kuna kakitu.
Lakini mimi moyoni nasema huyu kaka lakini
Mm.
Anafaa kwa matumizi.
Yumo. Eh.
lakini sasa he is my friend.
Na wewe ukaweka urafiki.
Nikawa nimeweka tu hivyo, lakini kumbe yeye moyoni anaumia.
Mm.
Yes.
Alimwachia Mungu.
Na alikuwa na rafiki yake huyo.
Mm.
Yule rafiki yake anamwambia, wewe sasa unateseka, mwambie bwana.
Mm.
Mwambie.
Eh.
Anasema ni kesho nitamwambia.
Kesho
Kesho
Akikuona tu
mna
inapita.
anagairi.
discuss tu.
Ili uwezi,
Unataka juisi, wakati sio lengo lilikuwa hivyo.
yani ilipita, ili sisi yani urafiki ule ulianzia 2008.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo 2009, yani almost mwaka, karibu mwaka mzima ulipita.
mwaka.
Mnaangalia.
Yaani kumbe kuna ile 2008 hadi 2009 ya kuangaliana.
Ile hatukuhesabia.
Mwingine akiona urafiki, mwingine
Jamani.
Ndio.
akiona
Kwa sababu lengo sio kwamba labda nilikuwa namuogopa.
Eh.
kumpoteza.
Nilikuwa naogopa kumpoteza.
Okay.
Basi kama ikishindikana awe rafiki tu.
Mm. Yeah.
Kuliko apotee kabisa.
Ehe.
Okay.
Niwe namuona tu mara kwa mara, niwe namuona tu.
Mm.
Mrs. Bundala hujatuambia, ulijibu baada ya muda gani kijana watu wameteseka sana?
Ehe.
Alivyoniambia, kwa sababu tayari akawa ameshakuwa ni rafiki yangu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa najua tabia zake, nikawa nimeshamuona.
Ndio.
So alivyoniambia sikutumia muda mrefu sana.
Marry your best friend. Tulizungumzia
Nikamwambia una malengo gani? Akaniambia mimi malengo yangu wewe uwe mke wangu.
Mm.
Yes, hakupindisha.
Amenyooka.
Moja kwa moja.
Yeah, akasema mimi I want you to be.
I want to marry you.
Yeah. Kwa hiyo nikamwambia kama ni hivyo, then mimi nilikuwa ni mtoto wa mchungaji, so nikamwambia sijui nyumbani baba atasemaje.
Mm.
Maana sisi makanisa haya ya Kipentekoste, yeye Mroma, ni hicho kitu ndio kikawa kinaniumiza kichwa, sijui nyumbani watasemaje.
Ndio. Mm.
Akasema hapana, mimi niko serious.
Yeah.
Na ukauona userious wake.
Niliuona userious wake.
Ndio.
Tulivyomaliza chuo tu, akasema sasa unaniruhusu ni kwanza tulivyomaliza chuo akanipigia simu, akaniambia tukapanga. Akasema niwaambie nyumbani kwamba nina mchumba, nikamwambia.
Mm.
So mama yake na wazazi wake wakataka wanione before. Hiyo nikaenda pale kwao, mama yake alinifurahia sana na wifi zangu.
Ndio. Mm.
Walivyoniona hawakukaa muda mrefu, nadhani walikaa mwezi mmoja tu.
Na mawifi wanampenda kweli.
Wakajibu.
Mmoja alimsindikiza kwenye interview, si ndio?
Okay.
Yeah, wananipenda sana.
Okay.
Hata mama mkwe wangu pia ananipenda.
Sawa sawa. Sisi tunashukuru. Tutu.
Mm.
Mimi natamani siku zote watu wapendane hivi.
Huo ni wivu zaidi. Najua hiyo.
Yani kama ambavyo wao pia wanasema kila siku ni siku mpya.
Hawazoeani. Hamzoei.
Umeona bwana?
Kila akimuona naona kamuona leo.
Ndo matamanio ya Rada za Uba kwamba masomo yote yanatolewa ili watu wapendane.
Okay. Mr. Bundala, unafikiri ni nini kimekufanya unaona uko vile vile, mwanamke ndo yule yule mpya kila siku? Yaani ana vitu gani ambavyo vinakufanya kila siku unamuona yuko tofauti sana kwa miaka yote hiyo jamani, 14. Wanaume situsikilize vizuri hapa.
Mimi ninavyomuona kwamba kila siku yuko mpya, si ndio?
Mm.
Ni yeye jinsi alivyo. Tabia. Unajua anakuambia mwanamke ni tabia.
Mm.
Ndio.
Anakuambia mwanamke sio uzuri, mwanamke ni tabia.
Ndio. Uzuri huisha.
Na mwanamke akiwa na tabia njema, ndani yake utaona uzuri. Kwa hiyo kadri anavyoniheshimu ndivyo naona upya wake.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kila siku anavyoniheshimu naona tumekaa miaka 10, tumekaa miaka 11, lakini mbona kama bado wachumba
Mm.
Vile vile bado mna date ndani ya ndoa.
vile vile.
Na juzi wameachia video wanacheza Baraka.
We, baraka ziko hapo ndani.
Hey, jamani, umeiona ile clip wewe?
Na
Ukaumia kweli.
Aha.
kwa hiyo na ukitaka muishi, muendelee kuishi, ishu kwamba kila mtu amheshimu mwenzake.
Mm.
Mm.
Ndio.
Na kikubwa mwanaume huwa anapenda kuheshimiwa
Yes.
na mwanamke anapenda kupendwa.
Mm.
Well said.
Kwa hiyo mimi nampenda yeye, naye ananiheshimu, unaona.
Anakuheshimu sana.
Kwa hiyo ndio ndoa inadumu kiasi hicho.
Okay.
Kwa hiyo kila siku utaona ni kipya.
Mm.
Mm.
Kwa nini leo amenipa surprise hii?
Okay.
Kwa nini leo amefanya hivi?
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba inawezekana bado hatujaoana, tupo kwenye uchumba.
Yeah.
Bado tunatafutana. Oh, natamani kupropose tena Mr. Bundala.
Inaruhusiwa hiyo.
Kweli eh?
Unaweza ukampropose tena hata sasa hivi uko tayari.
Upya. Mm. Lakini sisi hapa leo tulikuwa tunazungumza hapa na msikilizaji kwenye mjadala siku ya leo, tulikuwa tunauliza watu ni kitu gani ambacho unahisi kwa mpenzi wako huwezi kukiamini hata siku moja.
Licha kwamba mnapendana.
Mnapendana lakini hiki mimi bana hii siamini bana.
Yani bado sijaelewa.
Kitu gani bado ukiamini kwa Teresia akikwambia akifanya unaona bado mimi na kamoyo kanafunga kufuli.
Akikwambia labda akikifanya hii siamini. Kwa majibu ya waja kuna watu walisema mi siamini akisema ananipenda mimi tu, kuna waliosema siamini akisema atakufa kwa ajili yangu.
Ndio.
Wewe uamini kitu gani?
Na wataalamu pia wamefunguka hapo kwamba kuna masuala ya uchumi, mishahara nini.
Mhm.
Kuna watu pia wameelelewa na hizo trauma za kutokuamini watu. Kwa hiyo yeye aamini tu moja kwa moja.
Unajua mfano mimi na mke wangu
Mm.
tumeishi kwenye nyakati tofauti tofauti.
Mm.
Tukiwa chini, tukiwa juu, tumeishi. Kwa hiyo mtu anavyosema labda kiuchumi kishuka.
Yaani mtu wewe umemwambia mimi nalipwa 200 kwa mwezi. Aamini, kwa nini umeniambia 200? Kuna hizo sababu ndo zimetajwa. Nyie ni kitu gani? Yaani wewe ni kitu gani? Na Mrs. pia atatuambia.
Atasema cha kwake.
Kwa mimi hapa ni nashindwa kuelewa kwa sababu yani hakipo kwenye kipaumbele chetu, yani hakipo, yani sielewi.
Faida zenu labda, yani ukijua hii inadanganya kwa ajili yetu. Kuna muda wamesema uongo una faida, unalinda vitu.
Mm.
Inawezekana labda kumdanganya kwamba inawezekana labda kuna wakati wa nyuma tulikuwa labda tumeishiwa, unaona?
Mm.
Nasema subiria kuna mchongo hapa.
Na usikilizia.
Na usikizia mchongo fulani, unaona?
Nasikiliza mambo yenu. Mm.
Inawezekana huna kitu lakini nasema subiria kesho na kutoa auti.
Mm.
Mm.
Unaona?
Na haumtoi.
Sasa kesho nayo unajua
Unawambia tuangalie wiki ijayo.
mambo yamebounce kidogo.
Okay.
Sawa, Mrs. Kitu gani ukiamini kutoka kwa Mr.? Inaweza kama maneno, vitendo,
Kusema ukweli mimi mume wangu namuamini sana.
au ni ukweli mdogo, kusema ukweli mkubwa sasa.
Yaani kwa tangu nilivyoanza kuishi naye mpaka leo,
Mm.
mimi amenifanya nimuamini.
Okay.
Yeah, yaani nauona uaminifu wake tu.
Mm. Mm.
Si
Hajakupa doubt zozote.
hajanipa doubt kwa kweli.
Okay.
Hajanipa doubt kwa sababu kwa mfano kama sometime hata nawezaga nikamwambia, "Baby, naomba simu yako mara moja."
Mm. Mm.
Unamuita baby.
Wanakuambia kila siku ni mpya kwao.
Toka vijana.
Lakini unamwona okay, anakuwa huru.
Anaku.
Aseme subiri kwanza.
Mm.
Unaelewa kama mtu ana mambo yake ataanza wait a
Mm. Ngoja kwanza kuna
Mhm.
moment,
mtu naongea naye.
Okay.
lakini anakuwa yuko free.
Chukua.
Au toa password, toa password au
Kwani nyewe mmewekeana password?
angalia mwenyewe hapo.
Sisi mimi mume wangu
Au mmeambiana licha ya kwamba mmeweka ila mmeambiana kwamba mimi yangu ni hii.
Mm.
kama mimi simu yangu haina password,
Aha.
Hakuna watoto nyumbani wa kuvuruga vuruga.
lakini mume wangu ya kwake ina password, ila Kuna
Mm.
Unaijua.
baadhi tunaweka password kwa sababu kuna vitu vya kiofisi ambavyo sometime
Na yeah.
Mm.
haitakiwi
Tunaweka.
vitoke nje, lakini password yangu mume wangu anaijua, password yake mimi
Anaijua.
Unajua.
naijua.